Na msamaha ni zawadi kutoka kwa, si kila mmoja anasamehe, bali utapata mtu wallahi huyo simsamehe mpaka siku ya Kiyama, wallahi huyo siwezi kuelewana naye mpaka nitakapotoka maisha ya duniani. Kwa nini ndugu yangu wajiwekea vikwazo kwenye maisha yako? Kwa nini ndugu yangu wajiwekea laana? Hiyo ni laana, mtu kutokuwa na moyo wa kusamehe. Sisi ni binadamu, na nishasema mwanzo, maadamu ni binadamu lazima tutakwaruzana, lazima takoseana, tukawekewa dawa, Mola atatusamehe. Ikiwa Jalla Jalalu twamkosea na Mola yuko tayari kutusamehe, namna gani sisi kwa sisi ambayo kwamba hali zetu dhuafa, mwenzake amekosea, labda mwingine anatafutwa kabisa, yataka kuombwa msamaha na atakataa, ni makosa. Allahu subhanahu wa ta'ala katika hadithul Quds anamwambia Mtume Muhammad, waambie waja wangu, inna Allaha afuun, hakika Mola mwenyewe ni msamehevu, yuhibbul afwa, anapenda wenye kusameheana. Ndugu yangu, Ramadhani tusiifunge ikiwa jirani yako huelewani naye. Ramadhani isije kaingia rafiki yako ikiwa mjasameheana. Leo imekuwa ni msamaha wa mizaha, tumekuwa na msamaha mzaha. Kasida zitaimbwa, mtu atachukua picha atuomba msamaha. La, kuwa na msamaha wa kumaanisha kutoka moyoni, na yeyote anayekuwa na msamaha wa kumaanisha kutoka moyoni, Allahu subhanahu wa ta'ala atamfungulia milango mingi, na hata yeye waliomkosea watakuja automatically kumuomba msamaha.